Tulisoma tukaona all our issues zile tulikuwa tunasema zisiwekwe hazijawekwa, na tukasema hii tunaweza unga mkono. Lakini siku ya jana, I am a very, very, very bitter Kenyan, na hii sarakasi lazima iishe. I want to tell them there is no Kenyan who will kneel down before anyone ndio aitikizwe kufanya biashara pahali, kukaa pahali ama kupigania kiti pahali fulani. We will not allow anyone to divide Kenyans. We will not allow anyone to segregate Kikuyus or any other people in this country. And we will not allow anyone to partition our country on the basis of tribal lines. Na mimi ningeomba rais wetu, nikinyenyekea sana, mimi ningekuuliza, simamisha hii maneno ya BBI kwanza, mpaka tuambiwe hao Wakikuyu wanaambiwa watarudi kwao, na hao Wakisii na Waembu na watu wengine hao wanawaambia watarudi kwao. Kwao ni wapi? Na hao walikuwa huko, huko ni kwao. Hatutaitikia Wakenya kutishatishwa.
We commend the government because of the swift action they took, especially the Ministry of Health and also the other stakeholders. And what we are asking is that we continue doing such kind of things. Immediately we recognize that there is need for them. And I want to say that by the time we as the country realize that we have a patient suffering from corona, a country like Rwanda pia wao walipata mgonjwa, na tuliona ya kwamba kule Rwanda wao wamefunga hata maneno ya mashule na wamechukua jukumu ambazo ni za juu zaidi. Ningetaka niseme pia Amerikani tumeona ya kwamba hata wamesema ni a state of emergency. Na kwa hivyo vile tunasema hili janga can be very big if we don't arrest it from the source. And what I'm appealing to government is that the right of life transcends the right of association, the right of assembling. That is why we are no longer meeting. Yesterday I was the deputy president in Nandi County. No, on Friday, I was the deputy president in Nandi County. And we took a decision to cancel the meetings that we had. We were to hold a meeting in West Pokot yesterday. We were to have another one in Kitale. We cancelled all our programs, and especially the programs that are associated with crowds and people. Pia hapa Kiharu mimi nimecancel program zangu zote next week until we get a clearer signal from government. What I'm trying to say is that the right of life transcends the right of me assembling, but it also transcends the right of education itself. Kwa hivyo serikali wakiona ya kwamba kuna pahali kuna high potential ya kupata hii janga, tunaomba serikali hata kama ni shule ifungwe. Amerikani wamefunga mashule. Harvard University, there is no longer classes being attended. People are learning at home. Rwanda wamecancel hiyo maneno ya kwenda darasani. Kwa hivyo serikali tufanye jukumu zaidi, kwa sababu if we don't do it from the source, we are likely to spend much more resources when this problem and this epidemic escalates.